Mambo vipi mtazamaji wa MDTV ambaye unatufuatilia katika vipindi vyetu vya kila siku hapa hapa katika chaneli yetu pendwa ya Matukio Daima TV. Na leo tuko na mbunifu wa masuala mbalimbali ambayo utakwenda kumsikiliza na kumtazama katika TV yako pendwa. Kama unakumbuka nyuma tulimuona akiwa amebuni kifaa kingine kabisa cha kujifukiza kwa staili mpya, kujifukiza kwa staili ya kisasa ambayo pia inakuwezesha kupata mvuke mwili mzima ambao unaenda kuua vile virusi vya corona kama ambavyo serikali ilitoa amri ama wazo kwa Watanzania tujifukize ili tuweze kuondokana na corona. Lakini leo tuko naye katika kitu kingine kabisa ambacho ameenda kubuni kuhusiana na masuala mazima ya umeme, kuwasha taa ukiwa mbali ya nyumbani kwako, umesafiri, unahisi kuna waizi, kuna nini, unaweza kupata habari au kuwasha taa, kuwasha feni, kuwasha jiko, kuzima jiko na masuala mengine mbalimbali kama utakwenda kuyasikia hapa hapa na kutazama katika upande wa kwetu wa Matukio Daima TV. Jina langu naitwa Harriet Redmond Mola na nakuletea picha hii naitwa Emmanuel Kiamba, na moja kwa moja tukamsikiliza na kumtazama mgeni wetu ambaye atakwenda kuonyesha ubunifu wake ambao kwa chache sana hapa Tanzania tunakwenda kupata na kujua, japo mara nyingine tunaweza tukaupuuzia. Karibu.
Asante.
Kwa majina?
Naitwa Enoki Njelekela. Mimi ni mbunifu ila kwa taaluma ni mfamasia pia.
Ndio.
Kwa hiyo
Ubunifu uliuanza lini na ulijua lini kwamba una ile kipaji cha ubunifu?
ubunifu huu nimeanza muda mrefu, yani toka nikiwa nakuwa najijua ni nafanya vitu vya ubunifu toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo ni muda mrefu toka nikiwa nakuwa mpaka saizi nafanya ubunifu pia.
Lakini toka umeanza kufanya ubunifu huu ukiwa mdogo, umeanza kujijua, ulikuwa umejua ukiwa shuleni, msingi, sekondari, na support ilikuwaje kwako? Na uko nyuma ulianza kubuni kitu gani?
Ubunifu huu nimeuanza toka kabla hata sijafika hata sekondari, nikiwa mdogo hata yani nikiwa nyumbani, mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo ubunifu huu nimeuanza nikiwa mazingira ya nyumbani, na nilianza na vitu vya umeme kwa sababu ndio vilikuwa viko karibu na mimi, kama vile redio, taa, ni vitu ambavyo nilikuwa navifanya toka nikiwa mdogo, na wazazi wakiwa wananiona walikuwa wanapenda, lakini kwa muamko wa watu wengi wa Tanzania au Afrika kwa ujumla, ilikuwa sio kipaumbele kwanza kwa wazazi kufanya mambo hayo.
Ulisema ulianza na umeme ukiwa shule ya msingi. Changamoto ilikuwaje? Maana umeme tunakumbuka miaka nyuma kwanza ulikuwa unaogopa hata na watu wazima. Wewe ulifikiaje ukaanza na umeme, wazazi waje kuzuia, lakini hujapata madhara yoyote?
Kwa madhara, kwa sababu kwa ukiwa mdogo mzazi yote anakuwa anakukataza kucheza na umeme. Lakini kwa hiyo mimi nilikuwa na idea, mzazi akitoka nacheza na umeme, muda mwingine naunguza vitu vya nyumbani, hata vitu vikiwa vimenunuliwa vipya, basi mimi utashangaa kimenunuliwa kifaa asubuhi, lakini jioni nimekiharibu. Kwa mzazi alikuwa anichapi, kwa mzazi wangu alikuwa anichapi kabisa, lakini muda mwingine alikuwa ananinunulia tena na tena.
Na miaka hiyo nyuma sasa ulianza kubuni kipi toka katika harakati zako za udogoni?
Katika nikiwa mdogo, kwa sababu nikiwa mdogo sana nilikulia mazingira ambapo hamna umeme, lakini ilitokea nikiwa darasa la 3 nilihamia sehemu ambapo ni kijijini, lakini kulikuwa kuna umeme. Kwa hapo nilianza kucheza na vitu vya redio sana na umeme, na kwa sababu nilikuwa chumba changu nakumbuka kilikuwa kikubwa sana, ilikuwa napata shida kuwasha taa kwenye switch. Kwa hiyo nilianza kuwaza kutengeneza switch ambayo naweza nikawasha nikiwa nimekaa kitandani. Kwa hiyo nikawa nina vitu fulani ambavyo naweza nikawasha bila kwenda ukutani kuwasha switch. Kwa hiyo nilikuwa nimebuni vitu hivyo ambavyo naweza nikawasha taa au nikawasha redio, lakini nikiwa nimelala tu kitandani.
Nakumbuka kuna mwaka gani?
Hiyo nakumbuka ilikuwa kama 2003, 2004.
2003, 2004. Uliweza kubuni au ulipata wazo la kubuni kitu cha kuwasha switch ukiwa mbali, kwa kitandani umepumzika.
Ndio.
Na ulifanikiwa baada ya miaka mingapi kitu hicho?
Kwa kipindi kile ilikuwa nimeanza kwa level ya chini sana, kwa hiyo ilikuwa kinahitaji maboresho na nilitumia akili, si unajua akili za kitoto, lakini nimekuja kukiboresha na mpaka kufika kutumia simu sasa, kwa sababu nilikuwa nataka niwashe kwa kutumia nikiwa mbali. Kwa hiyo nilivyokuja kuboresha ilikuwa ni mwaka 2017 ndio nilianza sasa ile kuanza kukiboresha kiubora zaidi, nikaanza kutumia teknolojia ya simu, kwa sababu simu nakuwa nayo muda wote.
Kwa hiyo nikaanza kufikiria sasa kuiboresha kwenye upande wa simu, nizime tena kutumia simu hata nikiwa mbali popote pale duniani.
Na toka 2017 baada ya kufanikiwa kugundua switch hiyo ya kuzima hata ukiwa mbali, uliweza kufanikiwa kwa kiwango kipi na mpaka sasa hivi pia umefikisha wapi ubunifu wako?
Kwa nilivyoanza, kwa sababu nilikuwa ni mwaka mmoja toka nimehitimu chuo, kwa hiyo mafanikio yalikuwa makubwa sana. Niliweza kuwaza vitu vingi zaidi hata ya kuwasha taa. Badala ya kusema niwashe taa tu peke yake nikiwa mbali, lakini nilifika mpaka muda wa kuwasha gari hata likiwa mbali kwa kutumia simu. Na kwa sababu nilikuwa nimekuwa, kwa hiyo nilikuwa nafikiria vitu vingi, nilifika mpaka pointi ambayo naweza nikafunga na kufungua geti hata nikiwa mbali kiasi gani, geti la nyumbani nikalifunga na kulifungua, au hata mitambo yote ambayo unaweza ukazania inawashwa na kuzima, basi mimi naweza nikaiwasha na nikaizima nikiwa mbali kabisa na nyumbani. Au hata nikiwa labda kwa mfano niko kazini au kwa mkoa mwingine, lakini unahitaji uwashe taa za nyumbani ulisahau, basi unatumia tu simu yako unawasha. Kwa hiyo na vitu vingine vingi ambavyo viko nje kabisa ya taa na nini na vitu vya nyumbani, nilienda mpaka kwenye magari, bajaji, pikipiki, kwa vitu mashine zozote ambazo unaweza ukazani zinatumia mfumo wa kuwasha na kuzimwa, basi mimi nikikaa navyo naweza nikaifanyia ujanja pale, basi naweza kutumia mfumo wa kuwashia simu.
Mtazamaji wa MDTV unayemtazama hapa ni mbunifu ambaye unamsikia Enoch. Alianza kupata wazo la kuwa mbunifu kuanzia shule ya msingi, lakini baadaye 2017 akiwa kafika elimu ya juu kidogo, akaanza kuboresha ubunifu wake na kufikia hatua ya kuwasha switch, wazo la mwanzo kabisa mataa, na ijaisha taa sasa anakwambia anawasha vitu mbalimbali, iwe ni feni, iwe ni jiko, anafungua mageti na kufunga na masuala mengine mbalimbali. Enoch, hebu tuambie katika ubunifu wako huo mpaka sasa umeshapata watu wangapi wanakusupport, lakini pia umeshafanikiwa labda kupata wateja, watu gani gani ambao wamevutiwa na ubunifu wako?
Kwa watu ambao wananisapoti, nilivyokuwa mdogo support ilikuwa sio kubwa, lakini baada ya wazazi kuona kitu kinakuwa kizuri, wazazi wangu wote walikuwa ni watu ambao wananisapoti kwa kiwango cha juu sana. Na kwa mara ya kwanza nilianza kuonyesha hivi vitu ni mwaka 2018 mwezi wa 9. Pale ndio nilianza kuvionyesha kwenye jamii. Ilikuwa kipindi chote hicho nilikuwa sivionyeshi kwenye jamii, lakini 2018, 2019 mwezi wa 9 ndio nilianza sasa kuvionyesha hadharani. Kwa nilivyoanza ile, watu walipokea vizuri, walipenda, na pia mpaka saizi watu wa kujitolea kusapoti wapo wengi sana, na bado kuna wengine pia inabidi nifanye namna au wanaweza kusaidia, ipo hapo hapo.
Matarajio ya ubunifu wako ni nini sasa katika jamii ya kwetu, lakini mwenyewe kwako binafsi?
Kwa matarajio yangu mimi napenda ubunifu huu uwe unatumika. Najua kwa nchi nyingine, mataifa mengine yawezekana kwa nilivyofuatilia, yawezekana wamefanya, lakini sio kama hivi, lakini ina utofauti kiasi kwamba ikitumika hii labda ndani ya Tanzania, basi tunaweza tukawa na bidhaa bora kabisa ya kuwauzia hata mataifa makubwa, kwa sababu ni teknolojia ambayo kwa nilivyowaza mimi na nilivyoangalia dunia nzima ina upekee wake, sio kama mataifa mengine, ina upekee wake. Na kwa kusaidia watu ni ile kuepusha hata matukio ya wizi wizi. Watu wanaweza kaa huko nyumbani, kuna wale wezi wa nyumbani huko nyumbani, lakini unasikia kabisa kuna mtu yuko nje, unatamani hata vile umkimbize kwa staili fulani, lakini unashindwa. Lakini ukiwa na system hii, simu iko pembeni, basi unaweza hata ukamkimbiza mwizi kirahisi sana, au hata ukiwa mbali uko mkoa mwingine, system hizi zinafanya kazi pia katika kwenye usalama wa majumbani na maofisini pia.
Mtazamaji, tunakwenda kuona vifaa vyake vinavyofanya kazi, na kipindi hiki sio leo, tutaendelea kuona siku na siku na siku zingine jinsi gani ubunifu unafanya kazi. Leo tutaona jinsi anavyotumia blender kwa kuwasha na simu, kuna feni kwa hapa, kuna redio na mambo mengine ambayo ametuandalia mwenyewe mbunifu huyu Enoch. Enoch, karibu.
Asante. Kwa teknolojia hii teknolojia kwa hii ni kifaa ambacho sasa nimekitengeneza ambacho nilikipa jina la Njele Switch, ambao ndio hiyo sasa.
Kwa kutumia hii teknolojia nimeunda hichi kifaa ambacho nimekipa jina ya Njele Switch, ambacho hicho kifaa ndio sasa kina uwezo wa kufanya vitu vyote hivi vya kuzima na kuwasha. Kwa hiyo hapa kwa mfano hii hapa ni feni. Unaweza nikaonyesha jinsi ninavyoiwasha kwa kutumia simu ya mkononi. Kwa hiyo kwa kutumia simu ya mkononi na kuwa na iwasha hii feni kama hivyo imewaka. Kwa hiyo na kuzima pia ni hivyo hivyo, unakuwa unatumia simu unaiwasha kwa umbali wowote ambao upo popote duniani, sio lazima uwe karibu na feni. Ni popote duniani unawasha na kuzima kama hivyo. Unaona pale feni imezima. Kwa hiyo hata ukiwa umekaa sebuleni huna haja ya kusimama simama kwa feni ikiwa mbali, unakuwa unatumia tu simu yako. Kingine ambacho naweza nikawaonyesheni kwa teknolojia hii ya Njele Switch ambayo inaweza ikawasha sasa blender. Kwa hiyo kifaa hiki kilivyotengenezwa ni kina uwezo wa kupokea mawasiliano kutoka kwenye simu, kikakonekti pamoja na umeme, alafu kikaamuru sasa blender iwake au izime. Kwa hiyo sasa hapo wewe ndo unakuwa na uwezo wa control kwa kutumia sasa simu ya mkononi kwa umbali wowote, sio lazima uwe karibu nayo. Kwa hiyo hapa naonyesha sasa jinsi ninavyoiwasha hiyo blender kwa kutumia sasa hii simu ya mkononi. Hapa na kuonyesha jinsi inavyowaka blender kwa kutumia simu ya mkononi. Sasa na kuzima pia kwa kutumia pia simu ya mkononi pia kuonyesha kuzima hiyo blender kama hivyo. Hapo unaona nimeizima blender, imezima. Kwa hiyo hivyo ndivyo Njele Switch inavyofanya kazi, na hii ni kwa umbali wowote, sio lazima uwe karibu. Kwa hiyo na kwa teknolojia hii ya blender nilichokuwa nimewaza, uwe na uwezo hata wa kutengeneza juisi ukiwa sehemu yoyote ile. Kwa hiyo ndio hapo nilivyoanza mwanzo huo. Anza kuonyesha jinsi ninavyoweza kuwasha taa kwa kutumia simu ya mkononi. Na hii inakuwa faida pia kwa wale wafugaji ambao labda wanafuga kuku au mifugo mingine. Ule muda wa kuwasha taa au kuzima sio lazima uamke au utoke kazini umtume mtu sijui nini. Kwa wewe kama wewe kwenye simu yako unawasha tu taa, na haitumii gharama kubwa sana kuweza kufanya hivyo. Na pia kwa wale ambao labda umesafiri huko mbali, kwa hiyo unahitaji kuwasha taa muda wa jioni au kuzima, kwa hiyo wewe sasa unatumia tu simu yako ya mkononi unawasha taa. Hapa inabidi niwaonyeshe jinsi ninavyowasha taa kwa kutumia simu. Hapa nakuonyesha jinsi taa zitakavyowaka kwa kutumia hiyo simu ya mkononi. Nawasha taa kama hivyo, unaona taa zimewaka kwa kutumia simu ya mkononi. Ni kwa umbali wowote, sio lazima uwe karibu na taa. Na kuzima pia ni hivyo hivyo kwa kutumia simu ya mkononi. Ukitumia simu ya mkononi kwa umbali wowote unaweza ukazima taa kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndio Njele Switch inavyofanya kazi. Na hii kwenye simu ni aina yoyote, sio lazima iwe smartphone. Ni simu aina yoyote, sio lazima iwe smartphone kwenye kuwasha hivi. Kwa hiyo hivyo ndivyo Njele Switch inavyofanya kazi. Gari, bajaji, mageti ya nyumbani, vyote vinafanya kazi, na vitu vingine ambavyo unadhania vinaweza kuwashwa na kuzimwa, magari na vitu vingine vyote, hata mitambo ya mashambani. Kwa mfano, kuna wakulima ambao inabidi labda awashe mtambo wake asubuhi ili umwagilie. Kwa hiyo kwa teknolojia hii iliyopo, sio lazima mtu aende shambani akawashe mitambo, ataweza tu kutumia simu ya mkononi kuwasha mitambo yake.
Mtazamaji wa Matukio Daima TV, kama ulivyoweza kumtazama mbunifu wetu ambaye ni Enoch alivyoelezea na alivyokuonyesha jinsi anavyoweza kuwasha feni, blender pamoja na taa kwa kutumia switch yake ya kwenye simu, yani anapiga simu na vitu vinawaka. Enoch, hongera sana.
Asante.
Lakini hebu tuambie, ubunifu huu uliupa jina la Njele Switch, ni kwa nini Njele Switch?
Niliupa Njele Switch ni jina la ukoo wangu. Mimi naitwa Enoki Njelekela. Kwa hiyo kwenye jina nikaona niipe Njele Switch.
Kwa hiyo jina ndio lipo hivyo, nimetumia tu jina la ukoo wangu.
Na ubunifu ni wako peke yako katika familia ama wanasema katika mtu lazima kuna matawi?
Ndio.
Familia yenu nani mwingine alikufundisha labda ubunifu ama asili ubunifu umepatikanaje?
Kwa familia yetu wengi ni wabunifu. Kuna mama yangu pia mbunifu, dada zangu wabunifu, baba yangu pia mbunifu. Baba yangu naweza kwa ubunifu wake ambao ameshaufikia kwa muda huu ni amegundua dawa ambayo inaweza ikatibu magonjwa mbalimbali ya ngozi kama fangasi, upele, majipu, vidonda vile vilivyoshindikana na zile fangasi pia zilizoshindikana. Ametengeneza mwenyewe na inatumika pia, imeshaanza kutumika na inafanya vizuri.
Vijana wengi wamekata tamaa kutokana na watu wanavyowatazama katika jamii, lakini pia jinsi ambavyo ubunifu wanavyochukuliwa kiurahisi. Wewe mpaka hapo umefika, unaambia nini vijana ambao wengi wana matarajio kwa ubunifu ama wameshaonyesha vitu vingi lakini nje wanaachana na ndoto zao kwa sababu tu watu hawawapi support?
Kwa watu kukata tamaa au kukata tamaa kwenye hivi vitu vya ubunifu kwa Tanzania au kwa Afrika kwa ujumla, mazingira pia yanachangia. Mazingira ya watu wabunifu ni magumu sana kwa sapoti, na pia familia nyingi zikiona kijana au mtoto mdogo anaanza vitu fulani, huwa mara nyingi hawapendi, wanapenda kwanza asome shule kwanza ile ya darasani. Lakini vitu vya ubunifu kwa Tanzania ni mazingira magumu. Lakini kwa kuwashauri wale ambao wanapenda mambo ya ubunifu, asikate tamaa. Kama mimi nakumbuka nimeanza toka nikiwa mdogo, lakini nimekuja kufikisha sehemu ambayo ni afadhali kidogo nikiwa baada kama hata zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo unaona kuwa tusikate tamaa kwa vijana.
Mtazamaji, kama ulivyomtazama na kumsikia Enoch akieleza jinsi gani ambavyo ameweza kubuni swala zima la Enoch Njele ama swala la Njele Switch ambalo amelitazama pa kwa vizuri na jinsi anavyoweza kuwasha vitu mbalimbali. Amekwambia si switch za taa peke yake wala si feni wala blender, lakini pia anaweza kuwasha gari, kufungua mageti na vitu vingine mbalimbali tu ambavyo vinakusaidia wewe mtu kulinda nyumba yako, kulinda vifaa vyako vingine, lakini pia kuokoa muda wakati mwingine ili kwenda na wakati zaidi. Enoch, tukushukuru sana, tutakie majukumu mema na ubunifu mzuri zaidi.
Asante.
Asante kutazama. Naitwa Harriet Redmond Mona na kuletea picha hii anaitwa Iman Likiamba.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.